Vipi mwenzangu?
Safi kwema.
Ah, safi. Naona simu zinaita muda wote.
Nakwambia.
Nilikuwa ni simu niliweka ndani kwenye chaji afu mimi nilikuwa nje.
Unajua tena sina pa kulilia, wewe ndo wangu mtu. Nimekuja ndugu yangu hapa.
Umeshaanza, umeshaanza.
Amna, si unajua mimi sina ubabai. Narudisha. Leo nimekwama kweli kweli ndugu yangu. Nikasema nije kuchukua hata shilingi 20,000 nitakurudishia hata siku mbili haipiti.
Mimi najua wewe sio mbabaifu. Najua kabisa 20,000 mimi ninakupatia. Lakini sasa kitu nataka nifanye ni kwamba siku mbili hizi nilikuwa na majanga. Sawa? Kwa hiyo kama kweli utanirudishia mapema, basi nirudishie mapema kweli.
Nitakurudishia mapema wala hata usiwe na shaka. Mimi tena.
Yaani kuna mambo yangu fulani hivi hapa katikati nataka niweke sawa. Sasa ndio hela yenyewe nilikuwa nayo ndio hiyo hiyo. Sasa na hapa naenda kuigawa kidogo inapungua.
Sawa.
Kwa hiyo mbele, yani hizi siku mbili tatu hizi nakuwa sina kazi nayo, ila kama baada ya wiki hivi nitakuwa na kazi nayo.
Wala usijali, haipiti hata siku mbili.
Basi hiyo safi imesha. Lakini sasa kitu kingine, unajua mimi nilikuwa na nani na ushauri mmoja. Unajua wewe mtoto wa kike, alafu wewe mtoto wa kike wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri sana unajua. Yaani kuna muda mimi huwaga nashangaa. Kwa nini huwa una nani unakuwa na vishida vidogo vidogo kama hivyo? Sababu unajua wewe ukiamua kujitafakari, haki ya Mungu nakwambia, wewe ndio unaweza kuwakopesha watu.
Kweli?
Yaani wewe ndio unaweza kukopesha watu kwa sababu gani? Kwanza mwanamke riziki yake nyepesi, afu ukiachana na hivyo wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Sasa kitendo cha wewe haya, kama saizi hapa una shida ya 20,000. 20,000 kweli ni shida ya kukosa mtu kama wewe?
Ah, si unajua tena.
Sio hivyo. Maisha haitakiwi unaniu ukaekae tu, changamka. Mimi nakwambia changamka, bila hivyo utakuwa msindikizaji. Utakuwa msindikizaji.
Sasa nichangamkaje ndugu yangu, nichangamkaje? Ndo kama hivyo na lazima narudisha, ndo napambana hivyo. Unafikiri nitapambana vipi zaidi ya hivyo?
Hayo sasa sio mapambano. Mapambano kama kweli mpambanaji huna uwezo wa kuwa na shida ya 20,000, labda itokee kwamba hela iko sehemu alafu umetembea bila hela alafu una mahitaji ya kununua kitu, hapo ndo kweli. Lakini sio kwamba umetoka nyumbani, hata nyumbani pia hauna na hapa pia hauna. Unapambana nini? Kweli mtoto mzuri kama wewe unakosa 20,000 kabisa, yani 20,000 unaenda kutafuta, unaenda kutangaza shida zako kwa watu. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume huwa anakuaga kanioka sana hivi. Ingekuwa labda mimi mtoto wa kike ungeona kama nakuongelea vibaya. Lakini mimi naongea hivyo kwa sababu sio kwamba hiyo hela sikupi, nakupa. Ila nachokiwaza ni kwamba inakuwaje wewe mtoto ulivyo mzuri hivyo unakosa shilingi 20,000 ya kufanya mambo yako? Zama. Hiyo ni hatari unajua.
Kweli.
Hiyo ni hatari. Watoto wanawake wenzio huko 40,000 wao wanaweka kope tu. Wewe 20,000 unaweza kupangia malengo ya maisha kweli?
40 kope.
He, unashangaa watu wanaenda kuweka mawigi huko, si Johnny Joea si nini nini. Mawigi mtu ananunua milioni. Wewe unasema eti kuweka kope 40,000 hela nyingi?
Unajua tena kila mtu na riziki yake.
Sio kila mtu na riziki yake. Wewe hautaki kuchangamsha mwili wako. Na nakwambia muda unaenda, uzuri pia utaisha. Utakuja kukumbuka shuka kumesha kucha. Hayo maisha yako ya kuombaomba vihela vidogo vidogo hivi, mimi ni kwa sababu tu nakujua vizuri. Ndio maana nakupa. Lakini kuna mtu mwingine ukienda kumtangaza shida kama hiyo, kwanza anakuona wewe kama mshirikina. Mtu anaweza kuona wewe bukula. Ulivyo hivi kukosa 20,000, wewe ni mchawi kabisa. Mwanamke huwezi kuwa mzuri hivyo hauna 20,000. Mwanamke huwezi kuwa mzuri hivyo hujui kama kuna watu wanabandika kope shilingi 40,000. Yaani inamaanisha wewe maisha yako ni duni. Yaani ni maisha ambayo wanawake wa sasa hivi hawaishi, wameshatoka huko. Sasa hizi mwanamke ana shida ya apartment, akapange nyumba upande mzima, ndio maisha ya wanawake wa sasa. Lakini kumbe kuna watu bado wana maisha yao wanaendeshwa na shilingi 20,000. Tena wanatoka wanaenda kujizalisha kabisa, wanakopa. Changamka, muda unaenda. Jifikirie kitu kimoja. Mimi nikitoka hapa Siwezi naweza nikatembea hapa hadi Kibamba nisipate lifti. Lakini wewe hauwezi kutembea mpaka barabarani pale usipate lifti, haiwezekani. Maana yake nini? Riziki yako mwanamke iko tu, yani muda wote ipo, ni nyepesi. Sisi ndio tunakula kwa jasho, nyinyi mnazaa kwa uchungu tu. Haya mambo ya kuanza kujizalilisha kwa watu kisa shilingi 20,000, siku haya mimi haya nimekufa. Lazima utamtafuta mtu mwingine.
Ni kweli.
Ehe. Mimi nina moyo kwa sababu nakujua vizuri. Je, huyo unaenda kumuomba labda anaanza kuletea masuala ya mambo mengine.
Mwanzo kwa sababu anifahamu, akishanijua mimi sicheleweshi kumrudishia hela hatakuwa na shida.
Na unaongea kama mjinga eti mwanzo akinifahamu sijui baadaye akinijua anarudisha hela haraka. Huo ni ujinga. Mimi nachotaka nikwambie hivi, unielewi nini ninachokiongea hapa?
Si ndo unieleweshe kiwaziwazi nikuelewe.
Mtu mzima wewe unaishi mjini hapo unashindwa kuelewa mimi ninachokiongea?
Anieleweshe sasa.
Yaani kweli mtu anaweza akawa mzuri asiwe na akili yoyote. Alafu kuna miwatu mibaya na inaendesha hadi magari. Kwa nini sasa? Hivi wewe familia yako ina mambo ya kishirikina shirikina?
Hata
Familia yako ina mambo ya kishirikina?
aka
Haina kabisa? Wewe unavyoonekana kabisa unaonekana kabisa kichwa kama kimechezewa.
kwani
Yaani kabisa mtu anakuona kabisa wewe ni mtu ambaye unatembea lakini kama hauna, yani nikisema hauna akili timamu nitakukosea. Lakini kichwa chako kama akili. Yaani sijui nitumie lugha gani. Dada kama wewe kweli. Kwa hiyo kwenu hamna masuala ya uchawi uchawi. Ndugu zako unaishi nao vizuri tu.
naishi nao vizuri tu.
Hauna ndugu vijijini huko wala wapi, wote wako mjini.
Huko vijijini ndo siwajui. Mimi nimezaliwa niko hapa hapa, huko kijijini sija kufika, napasikia tu.
Sasa wewe kama kijijini hujawahi kufika, hebu jaribu kutafuta mtu anayepajua hata kwenu akuelekeze, kwa sababu umezaliwa mjini, umekulia mjini. Hebu nenda kwanza kwenye asili yako ukaoge hata maji ya kijiji chenu, kwa sababu wewe unavyoonekana, yani kikichwa kuna mtu au kuna vitu haviko sawa. Mdada mzuri kama wewe huwezi kukosa 20,000 au huwezi kwenda kutangaza shida zako eti kwenda kukopa kwa mtu 20,000. Tena kuna wengine, kwa mfano kama mimi nakujua, sikuwekea hata riba, lakini kuna watu wengine 20,000 unaweza ukalipa 30,000. Haya, mdada kama wewe kweli wa kufanya mambo kama hayo? Hivi unashindwa hata kudanga.
Sasa unangemdangie nani sasa hivi maisha sasa hivi utiliwe sumu upigwe picha bure, aka naogopa.
Haya, hebu subiria hiyo nikakuchukulia nikakupe, sawa? Lakini ushauri wangu, tafuta kwanza mtu anayepajua kijijini kwako akuelekeze uende. Unaweza ukakaa sawa, maanake hauko, yani sio wewe, yani wewe. Haya.